Jumatano tarehe 9 Novemba 2022, muda mchache kabla ya kuanza katekesi ya kawaida, Baba Mtakatifu Francisko amebariki mchongo wa sanamu mpya katika uwanja wa Mtakatifu Petro, Vatikani, ambayo inaonyesha hali halisi ya watu wasiokuwa na makazi. Sanamu hiyo ni mchongo wenye ukubwa wa kawaida ambao unaonyesha sura ya asiyekuwa na makazi akiwa amejifunika na blanketi inayovutwa na njiwa akiwa anapaa. Hata hivyo, sanamu hiyo itafunuliwa wazi siku chache kabla ya siku ya sita ya maskini duniani ambayo itaadhimishwa Dominika ya 33 ya kipindi cha mwaka wa kawaida tarehe 13 Novemba 2022. Mchongo huo umetengenezwa na msanii Mkanada Timothy Schmalz ambaye tayari ameshafanya uzoefu katika kambi ya sanamu za kidini ulimwenguni pote. Kazi yake tayari inajulikana ya Malaika Bila Kujua, ambayo ilikita katika kielelezo cha siku ya wahamiaji na wakimbizi ambayo iliwekwa katika uwanja wa Mtakatifu Petro mnamo 2019 na ambayo pia ilibarikiwa na Baba Mtakatifu Francisko. Hata hivyo, kuhimiza kanisa kutoka nje, kutoka katika kuta zake, ili kukabiliana na umaskini katika maana nyingi ambazo zinajidhihirisha katika ulimwengu wa leo. Hilo ndilo lengo msingi la siku ya maskini duniani iliyotarajiwa sana na Papa Francisko. Mpango huo umefikia toleo lake la sita na mada iliyochaguliwa na Papa kwa mwaka huu inatoka katika maneno ya Mtume Paulo kwa Wakristo wa kwanza wa Korinto, Yesu Kristo alijifanya maskini kwa ajili yenu, ni ambayo ilitangazwa kupitia ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko tarehe 13 Juni katika sikukuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, na kama vile kila mwaka kuwa sehemu ya masuala msingi ya Baraza la Kipapa la Uinjilishaji katika ulimwengu wa Kanisa lililopewa dhamana na Baba Mtakatifu kwa ajili ya kuendeleza kuandaa tukio hilo, na kwa maana hiyo imeandaa mipango mbalimbali mjini Vatikani na Roma inayotekelezwa wiki hii kabla ya siku hiyo ambayo imeanza tarehe 7 na itahitimishwa tarehe 13 Novemba.
Karibu